Nasoma katika Mithali 15, Mithali 15 mstari wa kwanza, mmoja tu. Mithali 15 mstari wa kwanza imeandikwa hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kwenye tension, maumivu, uchungu walio nao watu kwa sasa juu ya vifo mbalimbali, mauaji mbalimbali, cha kwanza kabisa Rais Samia kwenye hotuba ile ambayo aliyotoa kwenye maadhimisho ya jeshi la polisi, watu pale na mtu mwingine yoyote wa CCM uliye serikalini, askari polisi, usalama wa taifa, usalama wa taifa tunajua hamtokei kuongea chochote, lakini kwa namna yoyote mnayokaa kwenye vikao vyenu, fahamuni kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Tumeona inadhaniwa, inahisiwa, kila watu wanapolalamika kwa hisia kali, kutoa kauli zenye kuwatisha, kuonyesha msuli, ubabe, ni kama ndo kuwasukumia nyuma, ni kama ndo kuonyesha you are strong. Hapana. Kuna baadhi ya maeneo ambayo inahitaji ushiriki maumivu wanayopitia jamii fulani. Hotuba kama hizi zianze kwa sauti ya unyenyekevu mkubwa wa kwamba tunawapa pole waliofikwa na matatizo haya, waliouawa ndugu zao, na mbili, ionyeshe ukali mkubwa kwa wanaokuwa wamesababisha vifo hivyo, kutekwa huko, kupotea huko. Hatua za msingi zionyeshe tutatumia nguvu kubwa na ukali na adhabu na hatua za kila aina. Utisho mkubwa ungetishia muovu, ungetishia anayekuwa amesababisha hayo, lakini sio utisho mkubwa unamwelekea anayeonyesha hisia za kuumia au kulalamika. Nasoma nasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Tunaona baadhi ya vijana wanaweza kuinuka walioko ndani ya CCM, tunaona polisi wakiinuka, yani sehemu kubwa inaonekana hasira na ulinzi wote utaelekea kuwakabili wanaolia, wanaoumiza, wanaoonyesha hisia. Hatuoni sauti ya ukali na msisimko inayoonyesha tunaenda kuwashughulikia waovu, kwa sababu kuna mahali tunaonekana ni kama wote sasa tumejua kwamba utekaji upo, watu wanauawa. Kuna mahali ni kama tunakutana pamoja. Sasa kama tunaanza kuhisi kuona kweli watu kutekwa hazikuwa drama, watu kutekwa si au mnaoita Chadema wanatekana wenyewe, kwa sababu mimi nimeshauri kwamba kama ni Chadema wanatekana wao wenyewe, kwa nini msiwakamate mwatie ndani? Kwa sababu hakuna chama chenye uhalali wa kuua watu wake kwa sababu ya sera zake, kwa sababu ya makubaliano yao. Wakamateni hao Chadema kama ndio wanao waliompiga Tundu Lissu risasi, ndio wanaotekana ovyo, ndio wanaouana, wakamateni, tupunguze haya. Lakini jambo la mwisho, nilikuwa na mengi ya kusema, lakini pengine niseme haya, naweza nikaja kurudi tena. Jambo la mwisho ambalo tulifahamu ni kwamba tuashumu usalama wa taifa hawahusiki kuua watu, kuteka watu. Tuashumu polisi hawahusiki kuua watu, kuteka watu. Tuashumu CCM hamuhusiki kuua watu, kuteka watu. Tuashumu serikali hamuhusiki kuua watu, kuteka watu, kupoteza watu. Lakini hamuoni kwamba wote mnahitaji kuwajibika kwa sababu ya kushindwa majukumu yenu? Kwa sababu jukumu namba moja la serikali ni kulinda uhai wa watu. Hamuoni kwamba ilikuwa ni busara kufika mahala Kukubali kushindwa, kusema hapana, acha damu hii isitumwagikie nyingi, kwa sababu itaendelea. Ni vyema mfahamu, kama si serikali, si usalama wa taifa, si polisi, si CCM mnaoua, pana mwanya. Na huo mwanya mimi nimewahi kusema mahali kwamba katika kipindi hiki imeonekana mtu aliye na fedha au aliye na cheo ni kama ana uhuru wa kutosha wa kwamba sasa anao uwezo kumfanya yeyote chochote na asifanywe chochote. Hako kanafasi kamefungua mwanya wa kila aliye na kacheo, kila aliye na kafedha. Sasa anaweza kaagiza tu, wametofautiana na mwanaume, wamekutana kwa bamedi mmoja, wamekutana kwa mchepuko mmoja, ana nguvu, anateka yule, poteza. Ni mwana, yani patakuwa na visababu vingi vingi vidogo vidogo. Alikuwa na mdai, ameshindwa kulipa, sasa ana pesa, ana cheo, sema huyu ili deni lake siendelee kunidai, hebu kamata, poteza. Kwa sababu mwenye cheo, mwenye fedha kwa sasa hivi, kwa mtazamo wangu, kwa yale yaliyonikuta ninayoyaona sasa hivi, kwa mamlaka hii na hali tulionayo sasa Tanzania, mimi nimeona mwenye cheo, mwenye fedha ana nafasi ya kumsemea yoyote chochote, kumfanyia yoyote chochote, na ana la kufanya. Sajua hata huyo mtoto ambaye alisema Nsajigwa utapotea, utanipoteza, akasema mtoto wako hakuwa wa kwako, mwenye naye alikuwepo, ambaye bila shaka anajua pia huyo mwenye naye ndiye ambaye amehusika kwenye kuua huyo mtoto. Sio naye ana pesa kivile, kwa sababu polisi Mbeya nikiwahoji wanasema sisi hatuoni kosa la moja kwa moja kwamba imekusemea kwamba gerezani kule walikufila, walikuhasi, sisi hatuoni kosa, ametishia atakupoteza, hatuoni kosa. Hii inawapa jeuri wenye fedha, wenye connection, inawapa jeuri wenye fedha, wenye connection, wenye cheo kumfanya chochote. Leo hii mimi najua ni anytime napotezwa. Takapopotezwa bila shaka ndio itaanza lakini bado hawa wanao jaribu kuonyesha hisia, wanataka kuleta fujo, wanataka kuondoa amani. Amani imeshaondoka tayari. Amani haiwezi kuwa amani wakati kuna mtu analia. Haiwezi kuwa na amani wakati kuna mtu anaporwa, kuna mtu anaonewa, kuna mtu anauawa, kuna mtu anaumizwa. Amani ni, mkizungumzia amani ni kitu kinachotegemea usalama wa watu wote. Yaani jamii yote unayoiona kwenye mazingira hayo unaiona iko salama. Yaani hauoni anayelia, hauoni anayeumizwa, hauoni anayeonewa, mbele yako, kulia kwako, kushoto kwako, pale ndio inaitwa amani. Lakini ukisema nina pana amani wakati kuna mtu analia, ujue umegeuka, wewe sio binadamu, wewe ni shetani. Lakini kwa busara kabisa, msiponisikiza mimi, kwa sababu mimi tayari pengine shetani wenu au Mungu wenu alishawafafanulia ndani kwamba huyu ana dawa, ana damu ya kunguni. Kwa kila analolisema ni matusi, ni taarifa za uongo, ni uchochezi, ni kuchanganya dini na siasa, ni kuikashifu serikali na vitu kadha wa kadha. Ila nimemwekea msingi atakaye kuja kuwashauri, ambaye pengine huyo Mungu wenu ama shetani wenu ndiye anayewatafsia na damu ya binadamu anatakiwa kuwashauri. Ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu ni huu. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Nawasihi sana, nguvu hisia zisionekane sana katika kuwakabili wanaoonyesha hisia za maumivu na kulalamika. Nguvu hisia zianzie kwanza kwa waliosababisha hayo yatokee, ndo tungeona hatua kubwa na ukali wa maneno yanayoonyesha hawa tutadili nao mpaka tuwapate, mpaka tuchukue hatua stahiki. Lakini jambo lingine, mnapoongea na hawa, hata kama baadaye sasa inabidi kuonyesha nguvu ya utawala kwamba lakini mkizidi hapa Hawa wengine kwanza waambiwe neno pole na kifo, kutekwa. Sio tu huyu Kibao aliyetekwa, hapana, wameuawa watu. Mimi nasema tu ashumu, sio nyie mnaoa, sio serikali mnaoa, sio usalama wa taifa wanaoa, sio polisi wanaoa, sio CCM mnaoa, lakini tukubali kwamba wameuawa watu, tukubali kwamba wametekwa watu, tukubali kwamba wamepotezwa watu. Na kwa vyote vile inawezekana, hata kama si ninyi, lakini ninyi imeonyesha mmeshinda. CCM imeshinda kusimamia serikali, serikali imeshinda kuvisimamia vyombo vya ulinzi na usalama, vihakikishe vinalinda usalama wa raia na mali zao. Lakini pia hiyo lugha ya kwamba na nchi zingine yanafanyika kwa sura kama hii, kwa bahati mbaya niwajulishe kwamba unaposhindwa kutimiza wajibu uliotakiwa kutimiza, utakuwa unahisi nchi zingine nazo mambo yako hivyo, na kumbe hayako hivyo, hayajafikia hatua hiyo. Na jambo pana kidogo hapo ni kwamba unapofika mahali ukajua hapana, hata nchi nyingine zinaumia hivi, kwa hiyo hakuna hatua yoyote ambayo inaweza kuchukuliwa kutikisa, kwa sababu zile nchi zimejiami kwa sura kama hivi. Hapana, hakuna mahala ubaya, uovu, maumivu yaliwazidi watu, walizuilika. Turudi, tusione uwezekano wa kudhibiti kwa sababu nchi fulani yanafanyika kama hayo, wanadhibiti. Hapana. Cha kwanza tu, alimadamu unajua wewe hujatimiza majukumu yako ya kusimamia watu walio chini yako wamefanya uzembe ama wamefanya mauaji, utekaji ambao haukuwa na tija kwa serikali, kwa jamii. Kuna makosa umefanya, kuna uporaji mahali umeacha watu wamepora ovyo, pengine hata na wewe mwenyewe umepora mahali. Kuishi unaweza ukaishi kwa ubabe wakati uko kwenye msingi wa makosa. Nakwambia, nawaambieni, hamtafanikiwa. Mara nyingi unaweza ukatumia ubabe kama nyuma kweli unaonewa, ubabe utaenda kweli utafanikiwa. Lakini kama kuna mahali umeharibu na mimi tu nitapenya kwenye ubabe, hapana. Nawahakikishia, niwahi kuambia kule nyuma, watu hao wataendelea kuumia, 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 wanafinywa, wanaumia, wanafinywa. Kuna siku watafia mbele ya bunduki. Ni anakuja bunduki hapa na yatamia hivi, piga mdomoni, anaanguka, mwingine anainuka, piga. Tusiende, tusifike huko, bado sisi ni ndugu. Hata kama kuna tunaolia, tupo tunaolia, huenda Mungu ameruhusu ili akomboe jamii kubwa. Tusifike huko. Na mwisho niseme, katika mapatano na mashauriano, msichukuane watu fulani ambao tunaweza tukahisi ni mnagawana ni asali tu au posho za vikao hivyo. Ikumbukwe waliouliwa ndugu zao, waliopotelewa ndugu zao, waliotekwa ndugu zao, wana maumivu makali. Kwanza wanataka kujua nani aliyeua ndugu zao, lakini anaye aliyeua au kuteka ndugu zao anasemaje ili ikiwezekana apunguze maumivu walio nayo. Mkikutana tu wawili watatu wenyewe huko mnasema yamekwisha. Mimi ni wasitu kama mtakuwa mnatwanga maji kwenye kinu. Mwisho niwaambie, usilazimishe kuwatawala watu, kuwaongoza watu ambao unajua kabisa pengine wamekuchukia. Ukiwa binadamu kabisa, ni heri usiwe na cheo kabisa, lakini kuliko ulazimishe kuwaongoza. Yaani tu wewe ni mtu nitawakalia mtake mstake. Wakati mwingine naona mtu mwingine maneno ya mipasho, vinyimbo vya mipasho, hata msemeje bado nitaendelea kuwepo. Hapana dia, wewe ni binadamu. Wewe ni binadamu. Ukifika mahali umekataliwa, umechukiwa, na kwa sehemu kubwa unajua kuna makosa fulani ya utendaji, ya usimamizi, pengine na ya uporaji yamefanyika. Fika mahala, inua mikono. Nje na hapo utakuja kuyakumbuka maneno haya kwamba hayakuwa ya chuki, hayakuwa ya kuchanganya dini na siasa kwa tafsiri unayoijua.
Ni ya wajibu wa kuuponya ulimwengu. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, sema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri atakayeuawa ama kufiwa ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno